Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Habari, kwa majina naitwa Kuruthumu Fadhili Yambi, ni mkazi wa Susura Kusini, kata Chumbageni, Tanga mjini. Ni mwanafunzi wa mradi wa mafunzo ya ufugaji wa vifaranga aina ya Kuroiler F1. Mradi huu ni mradi wa Tanga Yetu ambao wadhamini ni AKM Glitters and S na pamoja na ESRF. Mafunzo haya yalifanyika kwa nadharia pamoja na vitendo. Tunashukuru Mungu, kwenye nadharia tumeweza kujifunza mengi, lakini sasa tupo kwenye vitendo, ambapo kwenye vitendo tumejifunza zaidi uandaaji wa banda bruda kwa ajili ya vifaranga na upokeaji wa vifaranga hao. Na katika bruda kwa ajili ya vifaranga kunahitajika banda kwanza liwe pana, pia banda liwe safi, banda liweze kuwa na vyanzo vya joto kama vile taa au vyungu vya moto, vyungu ambavyo vitakuwa na moto ndani yake. Lakini vile vile pia kunahitajika kuwe na ceiling board ambazo zitatengeneza hiyo bruda inakopo ni raundi ama tunasema ni duara, unatengeneza duara, unazuia zile engo pembe pembe ili kuku wasiweze kuenda kujificha kwenye hizo pembe na wakaumia au wakaweza kusababisha wakapata madhara wakafariki. Lakini pia kwenye banda kunatakiwa kutandazwe maranda na juu kuwekwe magazeti kwa ajili ya hawa kuku vifaranga kuweza kuhifadhiwa ili wasile hizo mapumba, waweze kuweka chakula chao juu ya magazeti. Ndiyo, na siku ukiwapokea hawa vifaranga unahitajika uwapime uzito ili uweze kupata wastani wao. Lakini vile vile pia hawa kuku wanakaa kwa vipimo, na ukiwapokea unatakiwa wapime wastani wao, uwapime uzito, uchukue wastani wao uweze kujua na uliwapokea kwa wastani gani, ili uweze kuelewa kwamba siku uliwapokea na maendeleo ya ukuaji. Lakini vile vile unahitajika uweze kuwapatia glucose ili waweze kupata nguvu, na mwisho wa siku unawapatia chakula cha aina ya ni starter, ni aina ya mash. Haya ndio kiufupi, haya ndio maandalizi na mapokezi ya vifaranga Kuroiler F1. Na tunafurahi, tunashukuru kwa mradi huu kwa wadhamini wetu kutuletea sisi vijana wa jiji la Tanga. Tumenufaika, tumejifunza mengi, tunatumaini kwamba baada ya huu mradi tutaweza kuwa vizuri na kuweza kujiajiri pamoja na kuwafundisha wengine. Lakini vile vile tuna matumaini kwamba kupitia mradi huu tutaweza kufuga kuku kwa kisasa zaidi na kuweza kupata mahitaji yetu. Na pia tunawahimiza au tunasisitiza vijana wenzetu waje kujifunza, waje kutembelea mabanda kujifunza mradi huu, na ni muhimu kwao, wanaweza kujiajiri, kujipatia biashara na mwisho wa siku kuleta pato la nchi, kuongezeka kiuchumi. Asante, nashukuru sana.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.